Do you feel the world is broken? We do. Do you feel the shadows deepen? We do. But do you know that all the dark won't stop the light from getting through? Do you wish that you could see it all made new? Is all creation groaning? Is a new creation coming? Is the glory of the Lord to be the light within our midst? Is it good that we remind ourselves of this? Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah, who conquered the grave. He's David's root and the Lamb who died to ransom the slave. Is he worthy? Is he worthy of all blessing and honor and glory? Is he worthy of this? He is.
Somo letu katika alfajiri hii ya leo linasema kushinda ulimwengu. Kushinda ulimwengu ndilo somo letu ambalo tutaweza kujadili katika masaa haya ili tuweze zaidi sana kukaribia uzima wa milele ambao umedhihirishwa na mwana wa Mungu uliotolewa na Mungu Baba kupitia mwana wake Yesu Kristo. Somo letu linasema kushinda ulimwengu. Kwa nini tushinde ulimwengu? Kuna haja gani ya kushinda ulimwengu kama wanadamu? Kuna haja gani ya mwanadamu kushinda ulimwengu? Na kwa nini tuushinde ulimwengu? Tunapaswa kushinda ulimwengu kwa sababu tayari ulimwengu uko chini ya mamlaka ya giza, yani mamlaka ya shetani. Kwa hiyo tunapaswa kushinda ulimwengu, na Mungu ameahidi kutupa ushindi kupitia hatua ambayo tutaweza kuziona katika somo hili la siku ya leo, kwamba Mungu ametamani ama anatamani kutupa ushindi dhidi ya ulimwengu. Kwa nini tuushinde ulimwengu? Kwa sababu ulimwengu tangu Adamu baba yetu wa mwili alipoanguka katika dhambi, ulimwengu uliingia ama ulimwengu ulikuwa chini ya mamlaka ya kishetani. Kwa shetani alikuwa ni mwenye kutawala ulimwengu. Kila mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke alizaliwa katika tabia ya dhambi. Na hivyo sasa Mungu anatamani wale wote watoto wa Mungu waushinde ulimwengu. Watoto wa Adamu ambao walikuwa wameanguka tangu zamani wanapaswa sasa kuushinda ulimwengu tena. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Biblia Takatifu inasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Kwa hiyo dunia mpaka sasa tunapoongea, dunia iko chini ya yule mwovu, yani Ibilisi. Kwa dunia yote inakaa katika yule mwovu. Ndiyo maana kama watoto wa Mungu tunapaswa kuushinda ulimwengu. Tafsiri yake ni nini? Kuushinda ulimwengu ni kumshinda shetani.
au ni kushinda nguvu za shetani zinazotufanya tuendelee kuwa chini ya utumwa wake, yaani dhambi. Kwa hiyo Mungu anatamani kututoa chini ya utumwa tuliokuwa tumeshindwa. Adamu aliposhindwa, tangu alipoanguka, na watoto wake wanaozaliwa wanazaliwa katika tabia ya dhambi. Mungu anatamani kutupa ushindi dhidi ya ulimwengu, kutupa ushindi dhidi ya shetani, yani mwovu Ibilisi. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wake ni wa 4 hadi wa 5. Jambo la msingi kabisa ambalo Biblia inaliweka wazi hapa, ili tuushinde ulimwengu tunapaswa kufanya nini? Kwa kuwa shetani tayari amechukua mamlaka ya ulimwengu baada ya kumwangusha baba yetu Adamu wa kwanza, akaanguka katika dhambi na akawa mtumwa wake, na watoto wote waliozaliwa walizaliwa sawasawa na tabia ya Adamu aliyeanguka, yaani tabia ya shetani, tabia ya kutenda dhambi. Na ili sasa wanadamu waweze kushinda ulimwengu, yaani wanadamu waweze kumshinda shetani anaye utawala ulimwengu, wanapaswa wafanye nini? Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Anasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kinachoshinda ulimwengu, kinachomfanya mwanadamu yeyote katika ulimwengu huu, katika dunia hii, kinachomfanya aushinde ulimwengu ni hiyo imani yetu. Ni imani gani? Mstari wa 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo imani yetu ya kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ndiyo inayoshinda ulimwengu. Na hii ndiyo imani ya kanisa la Kristo. Hii ndiyo imani ya Wakristo, ya kwamba tunapaswa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu ili tuushinde ulimwengu. Kama mtu hataamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hawezi kuushinda ulimwengu, bali ataendelea kuwa mtumwa wa shetani maisha yake yote. Ulimwengu uko chini ya ule mwovu, na Mungu anatamani kutupatia ushindi dhidi ya ibilisi shetani. Na ili tushinde, Biblia inatuambia iko wazi ya kwamba tunapaswa kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hiyo inatosha kabisa kushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu. Maandiko yanasema hiyo ndiyo imani yetu. Kitabu cha Mathayo sura ya 16, kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wake ni wa 16. Biblia Takatifu inasema yafuatayo. 16:16, kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya Petro kuwa amejibu swali la Yesu, maana swali la Yesu liliuliza, watu husema mwana wa Adamu ni nani? Hapa Yesu anauliza mwana wa Adamu ni nani? Yesu haulizi watu husema mwana wa Mungu ni nani? Yesu anasema, nitaanza na mstari wa 13. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Haya ndio tunayoona katika ulimwengu wa leo. Wengi wanapoulizwa habari za mwana wa Mungu wanasema, hapana, mwana wa Mungu Yesu si mwana wa Mungu bali ni nabii. Wapo wanaosema Yesu ni nabii, wapo wanaosema Yesu si mwana wa Mungu. Lakini jibu sahihi ni lipi?
Baada ya kuwa wanafunzi wamesema, watu husema wewe u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Swali likawarudia wanafunzi. Na swali linapowarudia wanafunzi, Petro mstari wa 16 ndipo anajibu anasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Wewe ndiwe Petro. Kumbuka neno Petro maana yake ni jiwe, maana yake wewe ndiwe jiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu anasema juu ya mwamba huu. Mwamba upi? Juu ya mwamba huu. Mwamba sio Petro, maana watu wamezalisha hapa wakasema mwamba ni Petro, kwa hiyo kanisa litajengwa juu ya Petro. Hapana, Petro ni jiwe. Hapa tunaambiwa mwamba. Kanisa litajengwa juu ya mwamba, sio juu ya jiwe ambalo ni Petro. Maana yake nini? Imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ndiyo mwamba wa kanisa la Kristo. Ndiyo imani ya kanisa la Kristo, na imani hiyo italifanya kanisa lishinde na kushinda daima. Ndiyo maana nasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Kristo. Kwa hiyo imani ya Yesu ni mwana wa Mungu ndiyo inayofanya dunia ama mwanadamu yeyote aweze kuushinda ulimwengu. Kama hatutaamini kwa hakika ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, mzaliwa pekee wa Mungu, hatuwezi kamwe kuushinda ulimwengu. Lakini kuna njia rahisi, njia nyepesi ya kushinda ulimwengu. Kuna njia rahisi ya kumshinda shetani. Kuna njia rahisi ya kushinda dhambi. Njia hiyo tunaambiwa ni kuamini tu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9, Biblia Takatifu inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana yake nini? Anayetenda dhambi yuko chini ya mamlaka ya Ibilisi. Maana yake bado hajaushinda ulimwengu, yuko bado katika ulimwengu, yuko chini ya mamlaka ya shetani. Na hapa anasema kwa kusudi hili, kwa sababu shetani hutenda dhambi tangu mwanzo, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa, ama mwana wa Mungu alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni dhambi. Kazi ya Ibilisi ni tabia yake ya dhambi anayoieneza kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo ili tushinde tabia ya Ibilisi, ili tushinde kazi ya Ibilisi, ili tushinde ulimwengu ambao uko chini ya Ibilisi, yani tabia ya dhambi, tunapaswa kumwamini mwana wa Mungu aliyedhihirishwa. Mstari wa 9 anasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hiyo basi, ili mtu asitende dhambi kabisa katika maisha yake, ili mtu asitende dhambi kabisa, anapaswa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Anapaswa kuwa na imani ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyetumwa na Mungu ili kuleta wokovu kwa ulimwengu. Na hapa anasema hawezi kutenda dhambi kwa maana uzao wa Mungu wakaa ndani yake. Maana yake nini? Kila anayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, uzao wa Mungu hukaa ndani yake. Uzao wa Mungu ni upi? Uzao wa Mungu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Mungu Baba ana mwana wake Yesu Kristo. Huo ndio uzao wa Mungu. Na hivyo ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, uzao wa Mungu unakaa ndani yako. Maana yake nini? Anayekaa ndani yako ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Anaingia ndani yako. Na anapoingia ndani yako ndipo anakupa uwezo wa kuishinda dhambi. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 anasema, maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa maana mimi Bwana ni mtakatifu. Tunakuwa watakatifu kwa njia gani? Hatui watakatifu kwa ujanja wetu wenyewe. Hatui watakatifu kwa kujifungia ndani tusitoke nje kuyaona mabaya. Hatui watakatifu kwa kujificha. Hatui watakatifu kwa kujizuia kula vyakula fulani ili tusitende dhambi. Hatui watakatifu kwa kutumia juhudi zetu wenyewe za kibinadamu ili tuwe watakatifu, bali tunakuwa watakatifu kwa njia moja tu, kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hapo tunapokea tabia ya Kristo. Tukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu anakuja ndani yetu. Uzao wa Mungu unaingia ndani yetu, na hivyo tunakuwa na tabia ya kiungu. Tunashiriki tabia ya uungu. Kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili sura ya kwanza. Yohana Injili sura ya kwanza mstari wake ni wa 12 hadi 13. Sikiliza maandiko matakatifu yanachokisema. Anasema, bali wote waliompokea, yani wote waliomwamini mwana wa Mungu, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo wale wanaoliamini jina la mwana Mungu Yesu Kristo wanapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Maana yake nini? Wanampokea Kristo Yesu ndani yao. Ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu anakuja ndani yako. Mstari wa 13 anasema waliodhaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo unapoamini Yesu ni mwana wa Mungu, unazaliwa na Mungu, si kwa mapenzi ya kibinadamu, si kwa mapenzi ya kimwili, si kama wanadamu wanavyoweza kuzaliana, tunavyojua wanadamu wanaweza kuzaliana. Hapana, bali unapomwamini tu Yesu ni mwana wa Mungu, unafanyika mtoto wa Mungu kwa kumpokea mwana wa Mungu Yesu Kristo ambaye anaingia ndani yako. Na hivyo Yesu anapoingia ndani yako ambaye ni mwana wa Mungu, anakupatia uwezo, anakupatia uwezo, anakupatia nguvu za kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ndio maana tumesoma katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 mstari wa 9 inasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini hatendi dhambi? Kwa sababu amepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, kwa sababu amepewa uwezo wa kuishinda dhambi. Kwa hiyo uwezo wa kushinda dhambi tunapewa na mwana wa Mungu Yesu Kristo kwa kuamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Tunapoamini ndipo tunapokea uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Mungu alikusudia kukomboa ulimwengu kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Ulimwengu unapaswa kuamini tu. Kila mmoja anayesikia sauti hii katika mahali ulipo, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ukiwa garini, ukiwa mahali popote katika ulimwengu, unaposikia sauti hii, uzima wa milele, unaposikia sauti hii, injili ya milele, ni kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Huo ndio ushindi tosha kwa ulimwengu.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kila anayemwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo hapotei, bali anakuwa na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Hapa hoja inakuja wengi, kuna fundisho ambalo limekuwa maarufu katika ulimwengu. Kuna fundisho ambalo limevamia imani ya Kikristo. Kuna fundisho hatari lililovamia imani ya Kikristo, fundisho linalosema Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Yani Yesu Kristo ndiye Mungu Baba, Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Ni fundisho hatari ambalo limekuja kuvuruga imani. Biblia inatuambia Mungu alimtoa mwana wake wa pekee. Mungu alimtoa mwana wa pekee. Lakini fundisho la utatu na watu wanaoamini juu ya Mungu mwenye nafsi tatu ama Mungu mmoja aliye Baba, aliye Mwana, aliye Mtakatifu, wanaamini ya kwamba ni Mungu mwenyewe alikuja kukomboa ulimwengu, yani Mungu Baba. Hapana. Maandiko yanatuambia Yesu Kristo mwana wa Mungu alitumwa na Mungu Baba yake kuja ulimwengu kuleta ushindi dhidi ya dhambi. Na ndiyo maana katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4, Galatia sura ya 4 na mstari wake ni wa 4. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, 4:4 anasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Kumbuka tumesoma Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo mwana wa Mungu alikuwa ametolewa tangu vizazi na vizazi, lakini ulisubiriwa wakati ufike. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo ulipofika utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe wa pekee. Mungu hakuja mwenyewe. Mungu alikuwa na mwana tangu zamani, tangu milele. Na hivyo ulipofika utimilifu wa wakati, alimtuma mwanawe. Hakutuma mwanadamu, alituma mwanawe. Hakuja yeye mwenyewe Mungu Baba, bali alimtuma mwanawe akadhaliwa katika tumbo la mwanamke. Ulipofika utimilifu wa wakati. Kwa hiyo Mungu aliahidi kukomboa ulimwengu kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Yuda anasema katika kitabu cha waraka wa Yuda, Yuda sura ya kwanza mstari wa 24 na 25. Yuda sura ya kwanza 24 25 nasema, yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Kumbe Mungu alikusudia kukomboa ulimwengu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Kwa hiyo ulimwengu wote leo unapaswa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kama kuna mtu leo yupo katika ulimwengu huu na anatamani kuushinda ulimwengu, anatamani kuwa mtoto wa Mungu, anatamani kumpokea Mungu, anatamani kubadilishwa kutoka katika tabia ya dhambi, kutoka katika vifungo alivyofungwa, kutoka katika mateso aliyo nayo, anapaswa kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo imani inayoshinda ulimwengu. Tunapaswa kuamini. Tusipoamini, maana yake hatuwezi kuushinda ulimwengu. Ili tushinde, tunapaswa kuamini tu Yesu ni mwana wa Mungu. Huo ndio ushindi wetu, kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na tusipoamini, hatuwezi kushinda ulimwengu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyezaliwa na Mungu. Yesu Kristo sio Mungu Baba.
kama fundisho la utatu linavyosema. Yesu Kristo sio Mungu Baba, bali Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyezaliwa na Mungu Baba, na amezaliwa kutoka ndani ya Baba. Maana yake mwana wa Mungu anakuwa na asili sawa na Mungu Baba yake, kama ilivyo kwa wanadamu. Mwanadamu hawezi kuzaa kiumbe kingine, bali mwanadamu anazaa mwanadamu kama yeye alivyo mwanadamu. Kwa hiyo mimi nikizaa mtoto hawezi kuwa kitu kingine, bali atakuwa mtoto wa binadamu. Ndivyo ilivyo kwa mwana wa Mungu. Mungu alizaa mtoto ambaye ni mwana wake Yesu Kristo, na alizaa. Yesu alizaliwa kutoka ndani ya Baba. Katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 8 mstari wa 42. Yohana sura ya 8 mstari wa 42, nitasoma katika tafsiri ya King James Bible Version. King James Bible Version inasema 8:42 anasema, Jesus said unto them, Jesus said unto them, if God were your father, ye would love me. For I proceeded forth and came from God. For I proceeded forth and came from God. Hapa kuna maneno ambayo yanazungumzwa wazi. Yesu anawaambia watu, anawaambia Mafarisayo, anawaambia ulimwengu, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda, kwa sababu for I proceeded forth and came from God, ya kwamba nilitoka ama nilitokezwa, and come from God, nilitokezwa na kutoka ndani ya Mungu. Maana yake nini? Yesu anachokifundisha hapa ni ya kwamba yeye alizaliwa na Mungu. Ndicho kinachozungumzwa hapa katika 8:42. For I proceeded forth. Proceeded forth ni kutokezwa kutoka ndani ya kitu. Kwa hiyo Yesu alitokezwa kutoka ndani ya Baba. I proceeded forth and came from God. Nilitokezwa na kutoka ndani ya Mungu. Na hivyo mnapaswa kunipenda. Kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda. Kwa maana kama mnampenda Baba, mnapaswa kunipenda mimi pia, kwa maana mimi nimezaliwa na Mungu. Ndicho anachokimaanisha mwana wa Mungu Yesu Kristo. Katika Yohana sura ya 16 pia anaongeza anasema 16, Yohana sura ya 16 mstari wa 28 hadi 16, 27 hadi 28 anasema, For the Father himself loves you, because ye have loved me and believed that I came out from God. Baba mwenyewe awapenda kwa sababu mmeamini, kwa sababu mmenipenda na kwa sababu mmeamini ya kwamba I came out from God, ya kwamba nimetoka ndani ya Mungu, nimetoka ndani ya Mungu. Lugha iliyotumika hapa ni I came out from God. I came out from God. Nimetoka ndani ya Mungu. Came out from maana yake ni kitu kilichotoka ndani ya kitu kingine. I came out from God. I came out from God. Na anaendelea kusema I came forth from the Father. Nilitoka ndani ya Baba, and am come into the world. And am come into the world. Again I leave the world and go to the Father. Na sasa nawacha ulimwengu naenda kwa Baba. Kwa hiyo Yesu anapotoka duniani anaenda kwa Baba. Lakini anapokuja ulimwengu, anapokuja katika ulimwengu, anapokuja ulimwenguni, kwanza anasema alitoka ndani ya Baba. Na hapa anawaambia wanafunzi, Mungu Baba anawapenda kwa sababu mmeamini ya kwamba nilitoka ndani ya Baba. Anachokizungumza Yesu ni hiki: mmeamini ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Ndicho kinachozungumzwa katika hii sura. Mmeamini ya kwamba nimekuja ama nimetoka kutoka ndani ya Mungu. Yaani Mnaamini ya kwamba nimetoka ndani ya Mungu au mimi ni mwana wa Mungu, na hivyo Mungu anawapenda. Kwa hiyo tunapaswa kuamini wazi ya kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Mariamu. Maana watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Hapana. Yesu kwa kuzaliwa na Mariamu anaitwa mwana wa Adamu, yani mwanadamu. Lakini kwa kuzaliwa na Mungu, Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna title aina mbili, kuna majina aina mbili yanayomhusu Yesu. Kabla hajazaliwa na Mariamu, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Na ulipofika utimilifu wa wakati, ndipo anakuja kuzaliwa na Mariamu, yani mwana wa Mungu anakuja katika tumbo la mwanamke, yani Mariamu. Na anapozaliwa ndipo anaitwa mwana wa Adamu, maana aliishi kama mwanadamu kama sisi. Lakini kwa asili yeye ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kutoka ndani ya Mungu. Hapa watu wanaanza kuuliza, ilikuwaje? Je, Mungu alikuwa na mke akazaa? Zimekuwepo kejeli nyingi ambazo zina zihaki imani hii ya kwamba Mungu alizaaje? Kwa hiyo Mungu alikuwa na mke. Kwanza, unapata wapi mamlaka ya kuuliza Mungu alifanyeje akazaa? Unapata wapi nguvu? Unapata wapi hata ujasiri wa kuuliza ati Mungu alikuwa na mke akazaa? Unamuuliza Mungu alikuwa na mke akazaa? Yeye ni Mungu, ana uwezo wa kufanya lolote. Kama unaamini ya kwamba Mariamu alibeba mimba pasipo nguvu za kibinadamu, Mariamu alibeba mimba pasipo mwanaume na akabeba mimba ya Yesu hadi akazaa. Kama unaamini hilo tukio, unauliza swali, Mungu alizaaje? Kama unaamini Mariamu alibeba mimba kwa uweza wa Mungu ama kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Mungu, una nguvu gani ya kuuliza ati Mungu alizaaje na huku hana mke? Hii ni ajabu inayotokea katika ulimwengu. Yeye ni Mungu, hauwezi ukauliza Mungu alizaaje. Yeye ni Mungu, ana uwezo wa kufanya lolote. Lililofunuliwa kwetu ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu aliyetoka ndani ya Mungu. Hatupaswi kuanza kuchunguza Yesu alifanya operation au ilikuwaje? Je, alichana ama alijipasua ama ilikuwaje? Alijigawanya? Hatupaswi kuuliza hayo maswali. Yeye ni Mungu, amesema yeye ana mwana wake Yesu Kristo. Yeye ni Mungu, ametangaza Yesu ni mwanaye. Tunapaswa kumwamini. Hatupaswi kuanza kuhoji Mungu alizaaje. Hilo ni kosa kubwa. Kama Mungu aliweza kumfanya Mariamu achukue mimba kwa uweza wake na akazaa pasipo mwanaume, tunaulizaje swali ya kwamba Mungu alizaa kwa njia gani? Mungu ana uwezo, yeye ni Mungu, yuko juu ya yote. Kwa hiyo hatupaswi kuuliza maswali kama hayo. Mimi nashangaa hata watu wanaouliza hivyo. Kama unauliza hivyo na bado unaamini ya kwamba Mungu huyo huyo ndiye aliyefanya muujiza katika tumbo la mwanamke aitwaye Mariamu akapatikana mtoto bila mwanaume, hilo unaliamini na unalikubali, lakini haukubali ya kwamba Mungu alizaa mtoto. Yeye ni Mungu na ana uwezo wa kufanya lolote. Tunapaswa kuamini wazi kwa Yesu ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Mariamu, bali ni mwana wa Mungu aliyezaliwa na Mungu na kutuma ulimwenguni. Yeye siyo Mungu Baba, bali yeye ni mwana wa Baba. Yesu siyo Mungu Baba, bali yeye ni mwana wa Baba, yani ni mwana wa Mungu. Shetani ameanzisha fundisho hatari, fundisho hatari, fundisho la Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Fundisho hili nitakuonyesha ninachokifanya. Fundisho hili linasababisha kumkana Baba na Mwana. Kumbuka tumeambiwa kila anayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu huushinda ulimwengu. Sasa shetani ili aushinde ulimwengu, shetani ili aendelee kuwashikilia wanadamu chini ya mamlaka yake, alianzisha udanganyifu ambao unafundisha ya kwamba Yesu huyo huyo ndiye Mungu Baba, Yesu huyo huyo ndiye Mungu Mwana, Yesu huyo huyo ndiye Mungu Roho. Hii ni hatari na ajabu kubwa. Maandiko yanadhihirisha yuko Baba aliye na Mwana, lakini fundisho hili linafundisha Yesu ndiye Mungu Baba.
Na kama ukifundisha hivyo na kuamini hivyo, maana yake bado hujaamini ya kwamba Yesu alitoka ndani ya Baba. Wanafunzi wanaambiwa Mungu anawapenda kwa sababu mmenipenda na kuamini ya kwamba nalitoka ndani ya Baba. I came out from God. Lakini fundisho hili linafundisha Mungu, Yesu ndiye Mungu Baba, Yesu ndiye Mwana. Sasa ukifundisha Yesu ndiye Mungu Baba, Mwana atakuwa nani? Ukifundisha Yesu ndiye Mungu Mwana, Baba atakuwa nani? Utafanana na hili. Utafanana na andiko hili ambalo Yohana analisema katika waraka wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa Yohana sura ya pili, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 22 anasema hivi: ni nani aliye mwongo? Zingatia, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkilie Mwana anaye Baba pia. Mpinga Kristo anamkana Baba na Mwana, anakana wazi uwepo wa Baba na Mwana. Kupitia fundisho hii linalosema Yesu ndiye Mungu Baba, Yesu ndiye Mwana wa Mungu, Yesu ndiye Mungu Roho, inasababisha kumkana Baba na Mwana. Kwa sababu gani? Ukisema Yesu ndiye Baba, ukisema Yesu mwana wa Mungu ndiye Baba, unauondoa uwepo halisi wa Baba. Maana yake Baba hayupo kabisa, ila kuna Mwana. Na ukisema Yesu ndiye Mungu Baba, unaondoa uwepo wa Baba. Na ukisema Yesu ndiye Yesu huyo huyo ndiye mwana wa Mungu, Yesu huyo huyo ndiye Mungu Baba na ndiye Yesu, kwanza unaondoa uwepo wa Baba na unaondoa uwepo wa mwana wa Mungu halisi. Kwa maana ukisema Yesu ndiye Mungu Baba, mwana wa Mungu anakosekana, unaondoa nafsi ya mwana wa Mungu. Kupitia fundisho hili, Shetani amefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango cha juu kuudanganya ulimwengu na kuendelea kuweka ulimwengu chini ya mamlaka yake ya kishetani, ya kwamba ulimwengu endelee kukaa katika utumwa wake kwa kuamini ya kwamba Yesu huyo huyo ndiye Mungu Baba, Yesu huyo huyo ndiye mwana wa Mungu, Yesu huyo huyo. Makosa makubwa. Biblia inatuambia tunapaswa kuamini Yesu ni mwana mzaliwa wa pekee wa Mungu. Kuna Mungu Baba aliyemzaa Yesu mwana wake. Hiyo ndiyo imani ya kanisa la Mungu. Sasa kukataa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, najua watu wengi wanapinga leo. Ulimwengu leo umeingia katika mjadala, umeingia katika mijadala mikubwa. Wapo wanaopinga wazi ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, wanatoa sababu mbalimbali, wanatoa sababu zao mbalimbali ambazo zinawasapoti msimamo wao ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu halisi. Wengine wanasema Yesu, unajua Mungu alifanya igizo la mpango wa ukombozi. Kwa hiyo Mungu Baba akaamua sasa kujigawa yeye mwenyewe, akaamua kuwa mwana wa Mungu ili aweze kukomboa ulimwengu. Haya ni makosa makubwa, kwamba Yesu Mungu alifanya igizo la ukombozi, kwamba Mungu huyo huyo ambaye ni Baba akaamua kuwa Yesu, akachukua nafasi ya kuwa mwana. Kwa hiyo Mungu Baba akakosekana, bali akabaki kuwa mwana. Mungu Baba hayupo tena. Hii ndiyo hatari. Kwa hiyo kuna watu wanaokana wazi, wapo ambao wanasema kabisa ya kwamba Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hana mke na Mungu atazaaje bila mke? Yupo nabii anayejulikana katika ulimwengu, katika dunia hii, nabii wa uongo, nabii asemaye uongo, anayefundisha ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, kwamba Yesu ni nabii, kwamba Yesu ni nabii kama manabii wengine, alitumwa na Mungu, na Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu, na anasema kama Mungu alikuwa na mwana ningelikuwa wa kwanza kumwamini. Nabii huyu anafahamika katika ulimwengu, anafundisha na imekuwepo imani inayojulikana katika ulimwengu ya kwamba Anafundisha Yesu sio mwana wa Mungu. Watu wameamini na kudhihirisha waziwazi. Watu wanatoka vifua mbele wakifundisha Yesu sio mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu hakuwa mwana wa Mungu, kwamba ni kufuru. Anasema wamekufuru Mayahudi kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mariamu ni mwana wa Mungu, kwamba wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ni makafiri, wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu wamekufuru. Hii ni ajabu kubwa kiasi gani? Na sababu anazozitoa anasema Mungu hawezi kuwa na mtoto ili hali hana mke. Sababu za kibinadamu, fikira finyu, fikira potofu, fikira zilizoanguka, fikira za kishetani, fikira za kiovu zilizotawala katika mawazo ya nabii huyu aliyeteka ulimwengu mkubwa. Leo watu wengi wamepepea na fundisho hilo ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hawezi kuwa na Mungu hana mke, kwa hiyo hawezi kuzaa. Yeye ni Mungu, anaweza kufanya lolote. Kama unaamini Mariamu alichukua mimba kwa uwezo wa Mungu, je, unashindwa kuamini ya kwamba Mungu alizaa mtoto? Yeye ni Mungu na anaweza kila jambo, yuko juu ya yote. Kukataa Yesu ni mwana wa Mungu ni kumfanya Mungu kuwa ni muongo. Tafsiri ya Biblia ni hii. Tafsiri ya Biblia ni fupi tu, ya kwamba ukikataa Yesu ni mwana wa Mungu halisi, Yesu ni mwana wa Mungu kwa kutoka ndani ya Mungu halisi. Wapo wengine wanaosema Yesu ni kiumbe kama malaika, na wanatoa hoja zao, wanatoa mafungu mengi katika Biblia kwamba yako mafungu yanayoeleza Yesu aliumbwa, he was created, he was made. Hakuna mahali Yesu amewahi kusema yeye ameumbwa ama ni kiumbe. Fundisho la kusema Yesu ni kiumbe ni fundisho la kishetani, ni fundisho la kiovu, ni fikira potofu za shetani zilizochanganyikana na uovu kwa wanadamu, zinazopotosha fikira za wanadamu na kuwaweka katika utumwa wa dhambi maisha yao yote, wakiamini Yesu ambaye ni mwana wa Mungu mzaliwa pekee ya kwamba ni kiumbe. Hii ni hatari kubwa. Maandiko yako wazi, Yesu ni mwana wa Mungu. Mfano, ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 8, sitasoma sura ya 8 mstari wa 22 kuanzia mstari wa 24 na mstari wa 25, Yesu anasema kabla havijakuwako vilima nalizaliwa. Na neno lililotumika mstari wa 24 na 25 ya kwamba Yesu alizaliwa limetumika mara mbili. Nalizaliwa, nalizaliwa, limetumika neno nalizaliwa mara mbili. Yesu anasema nalizaliwa visipokuwepo vilindi vya maji, visipokuwepo vilima, nalizaliwa. Neno nalizaliwa limetumika mara mbili. Lakini katika Ezekieli sura ya 28 mstari wa 13 kuna kiumbe anayetajwa hapo ambaye ni Shetani, yani Lucifer. Anasema yeye aliumbwa. Na neno kuumbwa katika hiyo, unavyotazama hapo utaona katika hilo fungu neno kuumbwa limetumika kwa malaika muasi ambaye ni Lucifer. Kwa malaika waliumbwa, lakini Yesu alizaliwa. Na neno kuzaliwa kwa Yesu limetumika mara mbili. Lakini katika fungu hili la Ezekieli pia Lucifer kuwa ameumbwa limetumika mara mbili, ya kwamba aliumbwa. Kwa hiyo kuna kiumbe kilichoumbwa ambacho ni malaika na ulimwengu wote, hivyo vimeumbwa. Lakini kuna mwana wa Mungu aliyezaliwa kutokana na Mungu ambaye ni Yesu. Sasa ikitokea mtu leo akakana, akakataa wazi au kwa kificho ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, anamfanya Mungu Baba kuwa ni muongo. Kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 hadi 12. Sikiliza Biblia inachokisema. Biblia inasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo. Yeye anayemwamini mwana wa Mungu anao huo ushuhuda. Ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa Mungu, kwa maana Mungu alishuhudia. Tutaona hapo. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini mwana wa Mungu amemfanya Mungu kuwa muongo, Kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Tutaona ni ushuhuda gani? Mungu alishuhudia nini? Ukikataa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, unamfanya Mungu kuwa ni mwongo. Unamfanya Mungu kuwa alisema uongo aliposhuhudia ya kwamba Yesu ni mwanawe. Ndicho anachokisoma Yohana hapa. Kwa ikitokea mwanadamu yeyote leo duniani akasema Yesu sio mwana wa Mungu, akasema Yesu sio mwana wa Mungu kwa wazi au kwa kificho, kimafundisho au kwa wazi, huyo mtu atamaanisha ya kuwa Mungu aliyemshuhudia mwanawe ni mwongo, na utakuwa umefanya kufuru kubwa. Kufuru inafanyika leo kumfanya Mungu kuwa ni mwongo kupitia fundisho la utatu, kupitia nabii anayejulikana katika ulimwengu ambaye ameanzisha dini inayomkataa Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Mungu anafanywa kuwa ni mwongo. Mungu amemshuhudia mwanawe. Mstari wa 11 anasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Ukimwamini mwana wa Mungu unapata uzima. Uzima gani? Uzima wa Mungu, yani roho ya Mungu. Ukiamini tu Yesu ni mwana wa Mungu, unapokea uzima wa Mungu ambayo ni roho ya Mungu, yani uwezo wa kukufanya uwe mtoto wa Mungu, yani nguvu za Mungu. Unapokea roho wa mwanawe. Kwa kumwamini mwana wa Mungu unapokea roho wa mwanawe. Sasa ukikataa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, unamfanya Mungu kuwa ni muongo. Kwa nini? Mungu alishuhudia wazi na kutangaza mara tatu katika maandiko. Tasoma sehemu moja, lakini mara tatu katika maandiko ametangaza Yesu ni mwana wake. Katika ubatizo, wakati Yesu anabatizwa na Yohana, Mungu anapaza sauti kutoka mbinguni akisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu. Mara tatu katika Biblia anapokuwa katika mlima, kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 35. Luka sura ya 9 mstari wa 35. Biblia inasema hivi: sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Hii ni sauti ya Mungu Baba ikitangaza ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ikitangaza ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe ameshuhudia ya kwamba Yesu ni mwana wake. Mungu mwenyewe ametangaza Yesu ni mwana wake. Kwa hiyo tunapokataa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tunamfanya Mungu kuwa ni muongo. Ndiyo tafsiri fupi. Lakini tunapokiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tunakubali na tunamfanya Mungu kuwa ni mkweli na ushuhuda wake ni wa kweli. Watu wameingia katika udanganyifu unaofundisha ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu halisi, na udanganyifu unaofundisha ya kwamba Yesu ndiye Mungu Baba mwenyewe, na kwa njia hiyo wanaiondoa nafasi halisi ya mwana wa Mungu. Nafasi halisi ya mwana wa Mungu inaondoka. Mungu ameshuhudia yeye mwenyewe kwa sauti yake mwenyewe ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Huo ndio ushuhuda wa Mungu. Na tunapokataa tunamaanisha ya kwamba Mungu ni muongo. Kwa hiyo ili mwanadamu aushinde ulimwengu, Biblia imetuweka wazi, ndugu msikilizaji wa somo hili na wa kipindi hiki, ya kwamba ili mtu aweze kushinda ulimwengu anapaswa kuamini hakika ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, mzaliwa pekee wa Mungu, aliyekuja ulimwenguni ili kuleta ushindi dhidi ya dhambi, yani mauti.
Na kwa hivyo maandiko yanasema alidhihirishwa, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, yaani kazi ya dhambi. Kwa hiyo kama unatamani kutoka katika utumwa wa dhambi, dhambi imekuwa sugu kwako, dhambi imekuwa mazoea kwako, dhambi imekuwa ikikushinda kila kunapokucha, dhambi imekutawala, dhambi inakutafuna, dhambi inakuvunja moyo, ya kwamba kama Mkristo kuna wakati unapitia udhoefu wa kuanguka dhambini kila wakati. Biblia inatuambia muamini mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo dawa. Dawa na tiba tosha ya dhambi ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na unapoamini unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama unanisikia wakati huu, unaponisikia unapaswa kudai ya kwamba umemwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na kwa kuwa umeamini kabisa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kutokana na Mungu, dai ahadi yake. Dai ahadi ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na hivyo imeandikwa atatupa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na anasema ya kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Dai ahadi yake, dai uzima wake, dai ahadi aliyoisema ya kwamba wana wa Mungu hawawi watenda dhambi. Wana wa Mungu watakuwa ni watakatifu kama Mungu Baba alivyo mtakatifu. Kwa kusudi la Mungu kumdhihirisha mwanawe kwa ulimwengu ilikuwa ni kushinda ulimwengu. Yesu Kristo alipozaliwa na mwanamke alipitia maisha ya ubinadamu, alipitia udhaifu wetu, alipita katika majaribu ili aweze kutuletea ushindi. Na hatimaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliangikwa msalabani. Na hapa ifahamike, Yesu alikufa msalabani akiwa amechukua asili ya binadamu. Kama Yesu asingechukua asili ya binadamu, asingeweza kufa msalabani. Ili jambo halieleweki kwa Wakristo wengi. Kilichomfanya Yesu Kristo mwana wa Mungu achukue tabia ama achukue mwili wa kibinadamu ilikuwa ni kuja kutimiza kusudi la kumkomboa mwanadamu ili aweze kuangikwa, aweze kufa, ili kusudi aweze kumkomboa mwanadamu. Na ili aje kufa ilibidi azaliwe kama mwanadamu kwanza. Maana kama asingezaliwa kama mwanadamu, angekuja kama mwana wa Mungu, asingeweza kukomboa ulimwengu, maana asingekufa. Mwana wa Mungu ana asili ya Mungu, hawezi kufa. Kwa hiyo alikuja kama mwana wa Adamu ili azaliwe afe. Na Yesu anapokufa alikufa kweli kweli. Yesu alilala kaburini, kifo, alikufa kweli kweli. Unajua kuna watu wanasema Yesu alikuwa hajafa, Yesu alikuwa amelala tu, kwamba Mungu hawezi kufa. Kwa nini wanasema Mungu hawezi kufa? Kwa sababu wanaamini ya kwamba Yesu ndiye Mungu Baba, kwa hiyo hawezi kufa. Mungu Baba ni baba wa Yesu, na mwana wa Mungu Yesu Kristo katika umbo la kibinadamu aliweza kufa, na siku ya tatu alifufuliwa na Mungu. Aliyemfufua mwana wa Mungu Yesu Kristo kutoka katika kaburi alikuwa ni Mungu Baba. Mungu ndiye alimfufua mwana wake Yesu Kristo, na kwa kumfufua, tendo la kumfufua Yesu lilileta ushindi. Ufufuko wa Yesu ulileta ushindi dhidi ya mamlaka ya shetani, dhidi ya mamlaka za giza. Shetani alishindwa kabisa. Yesu anapofufuka kutoka wafu alitangaza ushindi kabisa ya kwamba shetani ameshindwa, na shetani ameshindwa katika maisha yako. Shetani hana mamlaka ya kutawala maisha yako. Shetani hana mamlaka ya kutawala familia yako. Shetani hana mamlaka ya kutawala afya yako. Hana mamlaka ya kutawala mwili wako, ikiwa tu utaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tunapomalizia kitabu cha Waebrania sura ya pili, kitabu cha Waebrania sura ya pili mstari wa 15. Waebrania sura ya pili mstari wa 15, Biblia inasema 2:15 Waebrania, Biblia Takatifu inatuambia, kwa maana anasema 2:15 Kitabu ni cha Waebrania. Tutaanza na mstari wa 9. Anasema, ila twamuona yeye aliyefanya mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa neema ya Mungu Yesu alionja mauti kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya kila mtu. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kwa Yesu alipitia mateso kwa kusudi moja tu, kwa kusudi la kukomboa ulimwengu, kwa kusudi la kumharibu shetani. Mstari wa 14 anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo kwa njia ya mauti ya Yesu shetani alishindwa. Wakati Yesu anakamatwa, anasulubiwa, anapigwa, anasulubiwa juu ya msalaba, Yesu anapokufa, shetani alidhani ya kwamba amepata ushindi. Shetani ndiye aliyesuka mipango yote ili Yesu akamatwe, ili Yesu apigwe, ili Yesu afe. Lakini hakujua ya kwamba katika ujinga wake aliyokuwa akifanya, katika mipango yake aliyokuwa akifanya, ilikuwa inaenda kuleta ushindi dhidi yake mwenyewe. Kwa hiyo alijichimbia kaburi lake mwenyewe. Na Yesu Kristo anapokufa, shetani alishangilia akijua ya kwamba amepata ushindi, na hivyo alilinda kaburi kupitia wanadamu wa kibinadamu na mapepo na nguvu za giza walilinda kaburi Yesu asifufuke, maana alijua ameshinda. Lakini Yesu alifufuka na kuleta ushindi dhidi ya nguvu za Ibilisi. Kwa hiyo ili mpendwa tuushinde ulimwengu, Mungu anatuambia tumwamini Yesu Kristo mwana wake. Ili tushinde ulimwengu, tunapaswa kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu halisi, sio kwa kuigiza, sio kwa Mungu kufanya igizo, sio kwa kuzaliwa na Mariamu, bali kwa kuzaliwa kutokana na Mungu mwenyewe. Kutokana na Mungu mwenyewe. Amini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, nawe utaushinda ulimwengu. Lakini usipoamini Yesu ni mwana wa Mungu, huwezi kuushinda ulimwengu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 40, anasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya. Mapenzi yake Baba yangu ni haya. Huyu ni Yesu anazungumza. Anasema mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kumwamini mwana wa Mungu. Na kumwamini mwana wa Mungu, kila amwaminie hatapotea, bali atapata uzima wa milele. Na unapomwamini Yesu, wewe utafanyika kuwa mtoto wa Mungu, kwa kuwa utakuwa umezaliwa kutokana na Mungu, na hivyo hauwezi kutenda dhambi. Na kama hauwezi kutenda dhambi, hauwezi kuhukumiwa siku ya mwisho. Hukumu isikutishe. Usitishike ya kwamba ulimwengu utahukumiwa. Ulimwengu utahukumiwa, lakini sio watoto wa Mungu. Waliomwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu hawahukumiwi. Maandiko yanathibitisha katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa kwanza, anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Waliomwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hakuna hukumu ya adhabu juu yao, kwa sababu wamempokea Yesu Kristo, kwa sababu wamepokea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mungu na akubariki sana unapofuatilia kipindi hiki, lakini fungua moyo wako mbele za Mungu. Amini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kila shida, kila haja, kila mzigo unaokutesa utaweza kushindwa kwa mamlaka ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila ugonjwa uliokuwa sugu maishani mwako utaweza kushindwa kwa sababu ya kumwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini usipoamini utabaki katika utumwa milele. Lakini ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, mateso unayopitia, ziki unazopitia, kila kinachokuhuzunisha, kinachokunyima amani, kinachokutesa kitashindwa, na Yesu atafanyika kuwa ushindi maishani mwako kwa utukufu wa Mungu Baba. Mungu nakubariki sana kwa jina lake Yesu. Amin.
Do you feel the world is broken? We do. Do you feel the shadows deepen? We do. But do you know that all the dark won't stop the light from getting through? Do you wish that you could see it all made new? Is all creation groaning? Is a new creation coming? Is the glory of the Lord to be the light within our midst? Is it good that we remind ourselves of this? Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah, who conquered the grave. He's David's root and the Lamb who died to ransom the slave. Is he worthy? Is he worthy of all blessing and honor and glory? Is he worthy of this? He is. Does the Father truly love us? Does the Spirit move among us? And does Jesus our Messiah hold forever those he loves? Does our God intend to dwell again with us? He does. Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah, who conquered the grave. He is David's root and the Lamb who died